Mkoa wa Ruvuma ni salama, na hii inatokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya Jeshi la Polisi na wananchi kwa kuhakikisha jamii na mkoa kwa ujumla wa Ruvuma unaendelea kuwa salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya kuuawa kwa mhalifu aliyekuwa anavunja maduka na nyumba kwa kutoboa mapaa na kuingia ndani na kuiba vitu mbalimbali. Ni kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 6 usiku huko maeneo ya Ruhuwiko stendi, tulipata taarifa za kiintelijensia kuwa kwenye maduka ya Ruhuwiko stendi kutafanyika uhalifu wa uvunjaji wa maduka, ndipo askari wetu waliweka mtego wa kuwakamata wahalifu. Majira ya saa 6:30 usiku wamefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na vifaa vya kukatia bati na kuvunjia, yaani mkasi, tindo, nyundo na bisibisi. Na baada ya kufanya mahojiano ya awali na mtuhumiwa huyo, ilibainika kuwa ni kati ya watuhumiwa wale wawili wa uvunjaji ambao tulikuwa tukiwatafuta kwa matukio ya uvunjaji. Ambaye alishirikiana naye kufanya uvunjaji aitwaye Francis Ngonyani Severians, na kwamba amejificha kwenye nyumba moja iliyoko huko Lisbon, mtaa wa polisi. Baada ya kupata taarifa hiyo, askari walifika katika nyumba ya mtuhumiwa na kuizingira nyumba hiyo, kumtaka mtuhumiwa huyo kutoka nje ili ajisalimishe, lakini mtuhumiwa huyo hakuweza kutoka. Ndipo askari wetu walivunja mlango na kuingia ndani, lakini mtuhumiwa akawa amejificha juu ya dari, kitendo kilichopelekea askari kufyatua risasi juu wakimwamuru mtuhumiwa huyo kushuka chini. Mtuhumiwa alishuka chini na kujisalimisha kwa askari. Askari walimkamata na kumpeleka kwenye gari ambalo lilikuwa mbali kidogo, kwa sababu ili wasimshtue wakati wa ukamataji. Lakini wakati wanapanda gari, alikuwa anapanda gari tu, alimwona mwenzake akiwa kwenye gari, yule alikuwa tumemkamata hapo awali. Ndipo alihamaki baada ya kumwona mwenzake, akachoropoka na kuanza kukimbia. Askari walianza kumfukuza wakiwa wanapiga risasi za juu, lakini mtuhumiwa hakusimama. Ndipo askari walipompiga risasi moja kwenye mguu iliyompelekea yeye kuanguka. Mtuhumiwa huyo alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma HOMSO kwa matibabu, lakini kutokana na kuvuja damu nyingi, mtuhumiwa huyo alifariki dunia wakati anapata matibabu. Tuligundua alifika manispaa ya Songea tarehe 2 mwezi wa 4 2024 akitokea jijini Dodoma, ambako alikimbia baada ya mshirika mwenzake wa uvunjaji aitwaye Jafet Nyoni, ambaye ndiye aliyemfundisha namna ya kukata nyaya za kamera, kuficha uso na kuvunja, kuuawa kutokana na kufanya matukio ya uvunjaji katika jiji la Dodoma. Pia tulibaini kuwa tangu tarehe 2 mwezi wa 4 2024 mtuhumiwa huyo alipanga kwenye gesti ya Salama Mfaranyaki, iko pale Sharp Corner, ambapo amekuwa akitokea hapo na kwenda kuvunja maduka katikati ya mji. Na tukio lao la mwisho akiwa ndani ya gesti hiyo ambayo alifanya kama makazi yake, akiwa humo ndani ya gesti alitoboa dari, na baada ya kutoboa dari.
Na kutokea kwenye maduka ya maduka jirani. Kama mnajua pale kwenye hilo eneo kuna maduka yamezunguka, na kuiba pesa taslim, sabuni na vitu vingine vya dukani. Yaani ile sehemu alikuwa anakaa mwezi mzima, baadaye aliamua umo mnamo kutoboa na kwenda kufanyia uhalifu. Matukio waliyofanya ni kama yafuatayo. Moja ni kuvunja duka la Amos stendi ya zamani, hilo lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 4 2024. Kuvunja duka la spare za magari la Daudi, hilo lilifanyika tarehe 31 mwezi wa 4 2024. Kuvunja duka la Amandus tarehe 1 mwezi wa 5 2024. Kuvunja duka la Shirima na wengine wawili. Kuvunja duka la vifaa vya ujenzi mbolea na duka la nje Shapkona, hiyo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Kuvunja duka la Jofu na Saidi Ghailani, hapa alichukua shilingi 1000 na televisheni mbili. Kuvunja duka la dawa za binadamu Maranatha, hiyo tukio lilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 24. Kuvunja maduka ya jumla mawili eneo la Majengo tarehe 16 mwezi wa 5 2024. Kuvunja duka la Macbeth, hii ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 5 24. Kuvunja duka la Karimu, hiyo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5 24. Kuvunja gesti na kuingia kwenye duka, hii ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5 2024 na matukio mengine kadhaa. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa shukrani kwa wafanyabiashara na wananchi ambao tunawaita whistleblower kwa kupaza sauti na kuhimiza kutafutwa kwa watuhumiwa hao. Kelele zao zilitupa ujasiri, nguvu na kutumia weledi wetu wa kupambana na uhalifu tuliopata ndani na nje ya nchi na kuwezesha mafanikio haya. Tunawashukuru wanahabari kwa kuwa na subira, utulivu na kufuatilia operation hii kwa ukaribu. Tunaomba radhi kwa wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine walipata bugdha na rabsha wakati wa operesheni hii maalum. Nitoe onyo wenye tabia za uhalifu kutojihusisha na uhalifu, kwani uhalifu haulipi na mhalifu hajawahi kushinda dhidi ya polisi. Hivyo jeshi la polisi litaendelea kupambana na wale wote watakaokuwa wakijihusisha na uhalifu. Aidha, jeshi la polisi litaendelea kuwasaka wale wote waliopokea mali za wizi na mtandao wao wote sasa unajulikana. Walipo wao, sisi tupo. Asanteni sana. Kwenye ile stendi ya Ruvuiko tulimkuta na hivi vifaa, na hivi vifaa ilionyesha kabisa kwamba huyu mtu anaenda kufanyaje, kwenda kukata mabati na kuingia ndani kwenye maduka, na interest yao kubwa wao ni kwenye maduka, na wanaamini mle kuna pesa zimebaki zimeachwa au kuna mali ambayo wanaweza kuchukua kwenda kuziuza.
Yeah, let's do this.
Baadaye yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo hivi ni vifaa ambavyo vilipatikana kwa mara ya kwanza kabisa tulipomkamata mtu wa kwanza, mtuhumiwa wa kwanza.